Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukuletea exclusive interview na Ndaro TZ na nimeamua kumtembelea nyumbani kwake kabisa, ili mradi tu niwaletee lile swala ambalo mlikuwa mnaliuliza sana kuhusiana na zile comment zenu, bwana Ndaro kweli lile gari kaliuza? Na nimefika hapa nje gari sijalikuta, tutapiga naye story hapa ili tujue ule mzigo kweli kausukuma ama ni gani. Niko na Ndaro TZ, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza ukatucheki kupitia 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako, matatizo, mikasa ambayo iliwahi kukukuta kwenye maisha yako, kwa sababu sisi binadamu na kila binadamu kuna story ya maisha ambayo aliwahi kupitia na ni ngumu kabisa kuisahau kwenye ubongo wake, lakini anatamani mtu mwingine ajifunze kutokana na kile ambacho yeye aliwahi kupitia. Unaweza kucheki pia kupitia namba ya simu 0712334444. Niko na Ndaro TZ, mzee wa au basi. Ndaro, au basi interview tuifunge ndugu yangu.
Ndugu yangu tuongee tu.
Tuongee tu. Mimi nikajua au basi.
Haina ubasi.
Uko poa?
Kama kawaida.
Harakati zinaendaje?
Zinaenda kama ilivyopangiliwa. Yeah, sababu haziwezi kwenda tofauti na mipangilio yake. Tunafuata harakati zinavyotaka.
Okay. 2023 ndio hii hapa tumeianza. Ni kipi ambacho Ndaro amekandaa kwa ajili ya mashabiki zake?
Nilivyoviandaa of course vipo na vingine wao vinakuja tu, so hadi viandae vinatokea tu automatic. Kwa hiyo nilivyoviandaa vipo vingi na project kibao kwa ajili ya mashabiki zangu wa Instagram, ma TikTok, ma YouTube. Kwa hiyo wa stay tuned tu. Vingine wao vinakuja tu automatic, watakavyokuja watu ndio tunaishi nao hivyo. Kwa sababu unaweza kuamka umejipanga, huu mwezi wa kwanza nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini ikaja ikapinduka. Kikubwa tuombe tu uzima, Mungu ni mwema, tulivyovipangilia ni vingi na ambavyo tulivipangilia vitakuja tu. Yeah, wa stay tuned.
Okay. Sawa. Mimi natamani useme jambo moja ambalo unalikumbuka 2022 kabla hatujaendelea mbele, kitu unachotaka kukifahamu.
Nakumbuka siku niliyopewa gari, nakumbuka siku niliyopewa clown. Oa, mji mzima ulisimama kwanza.
Na ulizunguka
Jeshi Oa, hivi unachukuliaje gari wewe? Yaani kwanza nakabidhiwa mida kama saa 6 usiku.
gari?
Nilienda kulala mida ya saa 10 hivi. Saa 11 nikastuka, wewe Ndaro acha ujinga. Unalalaje una gari wewe? Alafu unaliachaje nje peke yake? Kwa hiyo unaweza kusema ni siku ambayo naikuwa, yaani bado naikumbuka mpaka sasa hivi. Ni siku ambayo hebu unakabidhiwa gari hujatoa hata 100 yani. Yaani unaongeongea tu pale gari hapo. Kwa hiyo ni siku ambayo naikumbuka sana, ni siku ambayo niliiweka kukesha. Nikijaribu kulala tu umelala hivi, yani unaweza kulala unaota bana acha ujinga. Yaani kuna mtu anakuambia acha ujinga Ndaro, gari iko nje. Unaamka unaenda kuicheki gari, nikakaa zangu na gari pale nje saa 11, nimekaa na gari nje pale mpaka mida saa 2 nikatoka hapo nikaenda kwanza kupata supu. Yaani unajua kuna muda unakuwa unakipata kipesa unasema nakitumia kiishe, sina gari, kiishe nitatafuta kingine. Kwa hiyo nasema ni siku ambayo bado naikumbuka mpaka leo.
Okay. Ile siku ya kukabidhiwa gari.
Kabisa.
Na wakati kabla hujakabidhiwa gari, the way unavyo perform pale juu jukwaani, ulikuwa una believe kwamba mimi ndo ambaye nitachukua ili ndinga la leo.
Nilianza kubelieve kwa round kama tatu, ila round ya kwanza nasema ni mashindano bana ni kitu cha ajabu sana. Yaani mimi nimeenda naamini ile gari nitaichukua ile kwa sababu naamini kwenye material yangu niliyoandaa. Lakini uweza mimi nafika round ya kwanza, round zilikuwa tatu. Nafika round ya kwanza bwana ikawa tofauti na nilivyopangilia mimi.
Okay.
Napiga round ya kwanza mambo akagoma. Akaja akawasha mtu mwingine akaua mpaka akasimamisha mlimani yote, afu mimi nipiga show ya kawaida. Oh, mlimani kasimama kwa mwana. Kudadeki headmaster huyo, nikajua tayari mwamba ashachukua gari kaondoka nalo. Lakini nikarudi round ya pili, lakini naweza kusema kila kitu ndio kilichonifanya mimi nikachukua gari, kwa sababu ile round ya kwanza nilivyozingua, nilivyorudi round ya pili nikavuruga utaratibu. Nilikuwa nimepangilia material ya round ya kwanza, material ya round ya pili na material ya kufinish. Kwa hiyo nilivyoona round ya kwanza kama imeenda tofauti, sio kwamba ilikuwa kali, ilikuwa kali, lakini haikwenda kama nilivyotaka mimi. Wewe nikaona masiara, nikaenda kuchukua vya round ya tatu nikavirudisha round ya pili. Alafu round ya pili nikaziua zote. Nikaja nikachapa show ikawa juu, wakapiga kula, nikaongoza round ya pili. Ikaja round ya tatu ile pale hivi. Wamekuja wamepiga wa kwanza kaenda kawaida, akapiga pia kaenda kawaida. Sasa mimi nikawa nawasoma, huyu wa kwanza amepiga hivi, haijaenda hivi. Wapiga piga hivi, nikajua hawa ni kuwachapa freestyle. Kwa hiyo nikaingia mimi nikawa nachapa freestyle za mimi, na nikimwona mtu namtibua mama Miss Tanzania, wa Bongo, nini vitu kibao. Nikabeba na gari kwa ukumbi mzima ukasimama, basi ishia hapo hapo. Wao anataka kuendelea tu anakataa, ishia hapo hapo. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa noma sana.
Kwa unyama.
Noma.
Unyama mwingi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa comment sana kuhusiana na ile misemo ambayo unakuja nayo, mara au basi, mara kwa hivyo ulivyovaa sio upate mke sio na nini, niko pale. Zile kwanza ile misemo Waga unaitunga ama kuna mtu tu ukimsikia kaitoa basi unaenda nayo mjini?
No, sijai kusikia mtu ametoa msemo ndo amekaa nao mjini mimi. Hiyo ni misemo ambayo na create mimi. Yaani nasema yale ni maneno ambayo yapo tayari ya Kiswahili kabisa, fasaha, watu wanajua. Ila kitu ambacho kinatokeaga mimi ni mtu wa kutibuana sana, mtu wa matibuzi yani. Yaani natamani muda wote ni mimi niwe na entertain mtu namtibua nini. Sasa katika kumtibua vile kuna kitu naweza nikakiongea kikawa nikija nikatulia mimi mwenyewe nikakiangalia hapa naweza nikatoa kitu. Naweza kusema kitu ambacho namshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Amenipa maono ya kujua content. Yaani ya kujua hiki kitu hiki kinaondoka hiki. Kwa hiyo nasema mfano kama msemo kama ubasi hivi. Nikimsema kitu ambacho niona hiki kama kina kitu hivi, nikapiga wale kikaiti. Nikaja nikapiga msemo vina muda.
Vina
Yeah, ile pale nikimsema ambacho na chini nilikuwa nikifanya kama masiara tu hivi. Nikaja nikaona hapa kuna kitu hapa. Nikaja nikatest tena kikaondoka. Yeah, yani naweza sema nina misemo fulani ambayo nikiitoa tu sio kwamba huwa naisikia kwa watu, no. Ni msemo mimi naondoka nao yani ni mtu wa vimisemo tu yani kikija na kikomalia na kitengenezea content na waelekeza watu wakitumiaje vitu kama hivyo kinaenda mjini. Yeah.
Okay. Mimi natamani ulizungumzie ili maana comment nimeona nyingi sana kwenye page yako ya Instagram. Watu wanauliza, Ndaro ulisema una taaluma ya ualimu. Ilikuwaje ukaacha kufundisha?
Nikaacha kufundisha. Ndio hivyo niliacha tu nizangu kuchekesha. Sasa mambo gani ya kwenda kusumbuana na wanafunzi, ma stress kibao, wakati nikija nikipiga story tu watu wanacheka napata hela. Kwa nini mambo ya kwenda kusumbua na walimu? Walimu niliacha kwa sababu haikuwa kitu ambacho nakipenda yani. Haikuwa kitu ambacho nakipenda ya. Na mimi paka kwa mwalimu kwanza mimi nilijazwa yani.
Ulijazwa.
Yaani nilifusiwa na wazazi. Wewe nenda chuo, unajua zile. Ah bana, wewe basi tuangalie tunafanya, nenda chuo, mara ada zishalipwa, mara nini, umetoa pay slip, mara nini, vitu vyote vishaandaliwa, nenda chuo hivyo yani. Nikaenda kupiga ualimu. Kwa nikamaliza chuo. Mimi nimemaliza mpaka chuo, nimemaliza na GPA ya 4.6 cheti changu.
Diploma au degree?
Nilipiga diploma hivi.
Okay.
Na GPA ya 4.6.
Okay.
Kwa hiyo nimechukua zangu ualimu pale nimemaliza. Nikaenda nikapiga piga shule za private. Nafundisha fundisha pale madogo, nifundisha kama mwezi mmoja wa kwanza, wa pili. Yaani nilikuwa nafundisha mwezi wa kwanza, alikuwa hajanipa hela yangu.
Shule hiyo.
Kafundisha mwezi wa pili hajanipa hela yangu. Nilifika mwezi wa tatu kwa wakanikusanyia hela yangu ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikaona hiki si kibunda hiki. Nirudi shule kufanya nini? Mafuta da.
Ukahama kabisa na nyumbani.
Mafuta, nikamdanganya mzee hapa naenda zangu da. Kuna shule nimepata nyingine ya kwenda kufundisha hivi, nimeitwa. Ile shule ndo wanalipa zaidi hata ya huku hivi. Mzee akaja, ah, poa poa. Tena akanipa na nauli tena.
Okay.
Akaniongezea kibunda, we nikaeka mfukoni, nimefika da, cheka tu kuchekesha.
Okay.
Mambo ya kufundisha, nifundisha. Mwalimu alikuwa ni Yesu.
Mwalimu alikuwa
Yesu tu, tuliobaki wengine ya walimu vina muda basi.
na muda basi. Havinaga hata muda. Ndio maana ukakimbia.
Havinaga.
Na baada ya wazazi kukuona sasa umeingia rasmi Cheka Tu unachekesha na nini, hawakupata ile nafasi ya kucheke, oya vipi mzee baba ulitoka huko umesema unaenda shule, imekuwaje?
Nikakimbia ndugu yangu. Simu niliyopokea tu ya mzazi sio ya kuniuliza hivyo. Bali ya kuuliza, oh, anakuonaga bwana Wasafi TV huku hivi. Vipi? Leo show ipo yani. Naweza sema mzee wangu kwanza ni mtu mwenyewe anapenda sana mambo ya entertainment.
Okay.
Ya nje na mambo ya kusoma, sio nini, anapenda nisome, nimesoma, nimemaliza. Ni mtu pia anapenda entertainment. Kwa hiyo alivyoona vitu kama vile naweka excited akafurahi sana kuona kile kitu. Kwa hiyo naweza sema haikunipa mimi shida. Mimi nikisikia oh, wazazi wanakataza watoto wasichekeshe, watoto sio wasifanye nini, vipaji vyao, mimi naona kama ni uongo. Kwa upande wangu mimi, mzee wangu mimi hajawahi kunipa changamoto yoyote.
Ni uongo.
Tena ndo ana support kabisa, ananunulia makamera, ananunulia manini, mavitu kibao.
We. Ko Mdingi naye kwenye masuala yako haya nini ya kuchekesha na nini, ko yeye mkono wake upo kwamba masuala ya kamera ukitaka ushuti nyumbani kamera zipo kwenye mkono wa Dingi.
Ana support sana, sio kidogo, yani sana tu sana.
Okay. Na ulikuwa unaona ile support yake tangu hapo mwanzo ukiwa unamwambia bwana baba mimi juu ya kusoma hichi ninachokisoma natamani pia niwe hivi. Alikuwa anakuonyesha support way back kabla hujaingia rasmi ukucheka tu.
Alikuwa ajui kama mimi nakuja huko ndugu yangu, hata vijulia wapi?
Na hujawahi kumwambia. Kwa hiyo ameanza tu rasmi kukuona kwenye TV.
Nimwambie mimi ni mwanamke.
Kwa ndio nataka kuniambia bwana sisi wadada ndio tuna tabia sasa kuanza kumwambia baba mimi bwana nataka nifanye kitu fulani.
Umbea, umbea, wanawake mna umbea sana. Kila kitu nataka uweke wazi. Alafu unajua mimi sio mtu wa kutangaza kitu kabla kijaanza kwenda.
Okay.
Yes, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kianza kuvitangaza mwisho wa siku watu waviwekee stroke. Hebu imagine mimi nimwambie toka zamani nikamwambia mzee, mimi hapa ndoto zangu nisome nimalize ndoto zangu kuchekesha. Hata angekuwa anatoa hiyo ada yake kweli, asingekuwa na nguvu ya kutoa ada.
Hapana.
Ila mimi nilikuwa namuonyesha niko kwenye elimu, baada ya kumaliza elimu nikaja kuchekesha. Yeah, nachekesha, wacheke, yani wakicheka ni kama amecheka.
Hata asipocheka ni kama amecheka tu.
Ni kama amecheka tu. Sawa bana, tuizungumzie Cheka Tu. Ndaro for the first time anaingia Cheka Tu, aliingia akakubalika na mpaka akafikia hatua hii ambayo ya kukabidhiwa ya kupata ushindi wa gari. For the first time unaingia pale, vipaji vilikuwa vingi, watu walikuwa wengi. Ulihisi kwamba unaweza kuwafunika wale wote?
Mimi nasema nje na kipaji cha kuchekesha, kuna kitu Mungu alinipa, yani kukubalika tu.
Okay.
Yeah, yani na kitu fulani nikakafanya tu audience ikakubali, yani mtu kama mbona mimi ningekifanya hiki ingekuwa kawaida, ila jamaa akafanya kimekuwa ukubwa.
Unyama.
Maana kama msema ubasi hivi, ni msemo ambao akisema mtu mwingine ingekuwa kawaida tu, ila mimi nimeusema kama mkubwa si nini, unajua watu wanakubali ile. Yes, na nasema Mungu akishaamua kitu hakuna mtu anaweza kapanga. Yani kama unajua Mungu akishatengeneza kitu, kuna ujasiri fulani anakupa kwenye kitu chako yani. Yani huwezi amini. Yani unajua ni ngumu sana mtu anatoka Kigoma anakuja Dar eti kuchekesha. Da, sio kwamba anakuja kukaa kwa ndugu, anakuja nini, no. Yani kajilipua anakuja kukaa Dar kuchekesha. Kwa hiyo nasema Mungu anapopangilia kitu fulani kitokee juu ya mtu fulani, lazima ampatanishe na ujasiri fulani. Kwa hiyo kuna ujasiri mimi nilipewa nikaamini kwamba oya pale anachokifanya mimi naweza nikakifanya na nikawa zaidi na zaidi ya hapo walipo.
Na nikamaliza.
Ya, na nikawa pale top. Yani kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nikajipa imani kwamba kitu kinawezekana. Na sijui hiyo imani nilikuwa naitoa wapi, nguvu nilikuwa naitoa, ndio nakwambia Mungu akishapanga kitu bwana, mimi nisieleze kwamba tu oh, mimi bana nikuja nikakaa hapa nikaangalia na mimi napitia kushoto.
Okay.
No, wako kulia mimi naingia kushoto. Ah, itakuwa nadanganya. Kikubwa tu ni Mungu alinipa imani kwamba wewe Ndaro unaweza, go and kill it, kafanya unavyoweza. Mimi nishakupa uwezo, nishakupa imani, pia nimekupa ujasiri na kupendwa na watu, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, nikifanya kitu kina basti kweli.
Sawa, Cheka Tu tuione sasa hivi. Ni mwaka huu tunausubiri uchanganye changanye vizuri ama?
Wingi huo hatuioni wewe na nani?
Watu wengi wanasema hivyo.
Walisemea wapi?
Walisema kwenye mitandao.
Cheka Tu ipo na itaendelea kuwepo na ipo sana. Wewe kila Jumapili mbona inaonyeshwa Wasafi TV? Uliza watu, mbona kila Jumapili kuna Wasafi TV? Ungeuliza show za mwisho wa mwezi za nini?
Zile za ndio hizo ambazo mimi nazizungumzia.
Sasa ukiuliza Cheka Tu, Cheka Tu ana kipindi yani kila Jumapili kinaruka. Ukisema uioni itakuwa ni uongo.
Sawa, tuizungumzie hizo show ambazo watu wamezoea kwenda. Za mwisho wa mwezi, yes.
Za mwisho wa mwezi. Zile show zipo kila mwisho wa mwezi, lakini mwaka huu hamjaziona sana kwa sababu watu wengi sasa hivi wanafanya kitu kama Cheka Tu. Kila mtu anaonyesha platform, kila mtu anatafuta wachekeshaji, yani kila mtu anafanya kitu kile kile. Na Cheka Tu ni kama baba wa stand up comedy, ndio anaanzisha hivyo vitu, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa kama baba, watu wanavyoanza kukuiga, lazima utafute mazingira kuonyesha ukubwa wako tofauti na watu wengine walivyokiiga.
Okay.
Sio lazima ufanye sawa na wale watu. Kuna wageni ambao wameingia sasa hivi. Sawa? Yeye hatojua kama wewe ndio ulianzisha kwa sababu unafanana na hao wengine. Atajua wote ni sawa, si ndio? Ili kutafuta tofauti na watu wengine ubaki kama baba, lazima utafute ukubwa zaidi. Kwa hiyo Cheka Tu unaiona hujaiona mwisho wa mwezi mlima, nani show za mlimani zile sijui nini kwa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tunatafuta kitu ambacho kitakuja kuwa kikubwa zaidi ya unavyofikiria wewe. Tafuta kitu ambacho kitasaidia comedian. Ngoja Cheka Tu hii ni taasisi kubwa. Ni tofauti na platform, ni taasisi kubwa. Ina comedian wengi tofauti na unavyofikiria wewe. Pale kuna comedian zaidi ya 40 wako ndani ya Cheka Tu. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta mazingira ambayo ita favor comedian wa Cheka Tu, comedian wa nje ya Cheka Tu, si watu wa clip, watu wa nini.
Yeah.
Yani kuna vitu fulani ambavyo vinatengenezwa, nafikiri vikija kutangazwa kwa ukubwa zaidi, mimi naamini mtakuja kuelewa ni kwa nini walikuwa wafanye show za mlimani.
Okay.
Yeah, kwa unasema ni process tu zinaandaliwa, michakato kupangilia mwaka ukae vizuri nini. Nafikiri soon tu mtaanza kuziona hizo show. Kuja kwa kubwa zaidi ndugu yangu.
Kwa ukubwa zaidi.
Mambo ya kusema si Cheka Tu watu ione ni uongo.
Ni uongo.
Wewe ndio uangalia TV. Yaani hapo ndio umenithibitishia wewe kazi yako ni kushikilia mic tu hilo kuhoji watu TV uangalie.
Mimi sasa.
Unakuja kuhoji mambo ya uongo kabisa.
Una uhakika? Tatizo ilikuwa ni hivyo, nilipoona zile comment ikabidi sasa nijue ni Cheka Tu nzima ionekane. Tuachane nayo. Ndaro, una umri wa miaka mingapi?
Umri.
Yes.
Of course na umri ambao unaniruhusu mimi kunywa pombe.
Kwamba ni kuanzia 18 kuja juu.
Yeah, 18 kwenda juu.
Ndio vile hatusemagi umri wetu ili sije siku kasema mimi na miaka 20 watu wakaanza kugoma.
Yeah, ma interview yanaisha, ma interview yanaisha.
Ndaro na 20 nimemwona muda.
Tokea bana tunahitaji watu kwenda Marekani, mwisho umri kadhaa, afu mimi kuna interview nishapigaga miaka kadhaa napiga, au ashavuka huyu. Kwa kifupi sasa hivi na umri ambao unaniruhusu mimi kunywa pombe kuanzia miaka 18 kwenda juu. Yeah, of course, yeah. Umri fulani ambao yeah. Ladies tunaelewa, eh?
Unakunywa pombe? Unakunywa pombe?
No, situmii.
Sio mtumiaji.
Yeah.
Sawa. Mimi natamani kumfahamu Ndaro vizuri. Ndaro ni mwenyeji wa wapi? Amezaliwa wapi? Ni hapa hapa Dar es Salaam ama ndo kazaliwa Kigoma, kakulia Kigoma, ikabidi ahame Kigoma aje Dar?
Mimi ni mtu wa Kigoma, yani kila kitu Kigoma unavyojua mimi nimesomea Kigoma, nimeishi Kigoma, yani kila kitu Kigoma, yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mnavyojua hapa Dar mimi ni wakuja, lakini Kigoma My home.
Tukianza kuzungumza kilugha hapa tunamalizana kabisa.
Cha Kia. Sio kila anaishi Kigoma na kijua Kia.
Bwana Ndaro. Nini bwana Ndaro?
Sio kila anaishi Kigoma na kijua Kia. Lakini kuna visalamu salamu na vielewa. Kuna namna ukiongea na vipata pata.
Unavielewa? Basi tuachane navyo kwa sababu vielewe vya ndani tuishie tu hapo hapo. Mahusiano ya Ndaro yamekaaje?
Mahusiano?
Yes.
Mimi sijui yanahusiana na nini huko. Yeah.
Oya, wifi unakataliwa bwana. Mimi hapa kama wifi yako nataka niseme ukweli. Ndaro kaamua kukukataa live, yani kwenye kamera. Na ubaya wa hivi vitu huwaga vinaishi. Unamkataa wifi.
Sijakataa, nimesema sijui yanahusiana na nini. Au
Kwa hiyo mahusiano yapo ila hujui tu yanahusiana na nini. Na wifi yangu yupo.
wewe kama umeamua kuchonganisha, chonganisha.
Ndaro.
Wewe kama umeamua kuchonganisha, chonganisha, ila mimi nilichosema sijui yanahusiana na nini.
Ndaro. Ndaro unajua unamkataa wifi alafu ubaya wa hizi mambo waga zinakaa ujue.
Au basi ninaye.
Au basi unaye. Tufanye unaye.
Tujifanye ni naye.
Tujifanye. Yaani tujifanye sisi wawili kwamba tunaye pamoja au huyo ni wa kwako.
Kumbe. Okay, kumbe ni naye.
Unaye.
Okay.
Sawa, neno moja kwake. Wifi.
Sali sana, mche Mungu. Kumcha Mungu ndio chanzo cha mafanikio ya. Ampende Mungu sana ya. Usimwache Mungu. Sasa nini? Mimi sio naamua nimwambie nini jamani?
Najua.
Yeah, mimi ndo naamua nimwambie nini. Kwa hiyo kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, usimwache Mungu.
Okay. Sawa. Mimi natamani kujua neno moja. Ukikutana na ex wako ambaye uliwahi kudate naye kipindi hicho huko mwalimu, alafu kakukataa kwa sababu tu ya kunyimwa mshahara kwa miezi ile mitatu ya mwanzo, akakuacha. Ni nini utamwambia?
Sijai kuachwa mimi.
Ndaro.
Kabisa.
Kwa unataka kutuambia yule ambaye ulianza naye ndo mpaka sasa hivi unaye?
Kuna kuachwa na kuacha.
Kwa hiyo ulimuacha.
Kama mimi ndo nilimwacha, wewe kwa nini utumie neno kuachwa? Yaani kuachwa wewe unanichukulia kinyonge yani kwamba kuna watu wamesema kunyimwa mshahara akakuacha. Mimi sijai kuachwa. Yaani elewa hivyo tu. Yaani mimi mwanamke akishadate na mimi ni kama Loki. Ameshajiloki.
We.
Hawezi kuniacha, labda mimi ndo niamue kumwacha. Kwa unavyosema kuachwa, wewe unanikosea sana.
Ndaro.
Kwa hiyo mimi nimeachwa mwanangu, sio?
Basi tuseme au basi tuseme hujaachwa.
Yes, sijaachwa.
Umeacha. Ukikutana naye sasa yule ambaye ulimuacha, ni nini utamwambia?
Nini nitamwambia? Sasa nitamwambia nini wakati wengine washaolewa, wake za watu, sasa niwaambie nini tena jamani?
Kwa kumbe uliacha alafu akaolewa.
No, yani unajua kuna mazingira, sio kwamba unamwacha mtu kwamba labda kuna tofauti, yani kuna shida za kimazingira. Let's say labda nilikuwa date na mtu yuko labda tuseme Dodoma. Nikaondoka nikahamia nikaenda zangu Kigoma. Nikaishia kwa Dodoma. Niko zangu Kigoma, nimedate na mtu nimekuja zangu Dar.
We.
Si vimeishia kwa Kigoma. Kwa hiyo sio kwamba unamchukulia kama ex, yani ni mtu ambaye mlipita tu kwenye harakati za ukuaji. Yeah.
Harakati za?
Ukuaji.
Okay, sawa. Ni vigezo gani ambavyo unaviangalia kwa mwanamke ambaye unatamani kuingia naye kwenye mahusiano?
Awe anapumua.
Ndaro. Hata akiwa chizi.
Awe anapumua tu yani.
Yaani kinachomata ni kupumua tu.
Yeah, awe anapumua alafu awe ni mwanamke.
We.
Kikubwa ni uhai ndugu yangu. Sasa mambo mengine ya nini? Au wewe unataka niangalie nini?
Mimi nimekuuliza tu.
Yeah, awe anapumua tu. Yaani kiasi kwamba kama anatoa pumzi anaingiza pumzi, imeisha hiyo.
Imeisha.
Ni ndoa.
Tunamaliza asubuhi.
Yaani ni ndoa
Tunaenda na nini na suti zile.
kabisa.
Asubuhi tu.
Jamani.
Mimi dada harusi nitakuwa niko nyuma muda huo. Yaani kwenye masuala ya kula nikogo vizuri. Ninakuja asubuhi tu kwenye shughuli. Ndaro usisahau kunialika.
Kualika
Hapo utakapompata huyo wifi. Kwa sababu najua hapo umeshamkataa wifi yangu, huyo ambaye mimi namfahamu umemkataa, haina shida. Utakapompata huyo mwingine. Usisahau.
mimi sijakataa mtu mbona jamani? Mbona unatafutia matatizo?
Ndaro. Si umeniambia hapa huna, ukasema basi tufanye, yani tufanye unaye.
Jamani. Haya naye yupo.
Lakini huyo yupo.
Kwanza mimi nimeoa, mimi na mke.
We. Kwa kumbe tayari ulishaoa.
Yaani lengo ni kuvuruge tu usielewe nina mke na watoto, yani na watoto na mke au sina.
Huna. Au basi.
Yeah.
Tufanye una mke na watoto. Una watoto wangapi?
Yeah. Hata wawili akiwa mmoja sawa. Yeah, yani yeyote vyovyote tu. Yaani naongea vitu vingi ili yani watachagua wenyewe mkipi ni sahihi.
Du.
Yeah, nahisi nitakuwa na watoto awe mmoja wawili sawa.
Watatu. Tufanye wanne.
Yeah, itakuwa poa zaidi.
Ili wawili wa kike, wawili wa kiume.
Yeah.
Sawa, ukaribu wako na mchekeshaji Steve Mweusi upoje?
Ukaribu wangu na Steve Mweusi. Ah, okay. Huko kama unavyouona
Tunaona clip nyingi tofauti na wachekeshaji wengine.
Yeah, Steve ni mwanangu ambaye ndo nimeanza naye kwenye masuala ya YouTube. Yaani ndo mtu ambaye ni masuala ya YouTube alikuwa ananielekeza elekeza mimi. Yaani mimi nilikuwa si mtu wa YouTube sana.
Okay.
Mimi niambia ma TikTok, ma Instagram, ma nini, tunaondoka. Ukiniambia YouTube kuna deki.
Unakuvuruga.
Yaani no, once kama ananivuruga, naona kabisa kwa nikae chini nianze kupambania watu wa subscribe si hadi wafike si ngapi. Mimi naona kama kazi hivi.
Okay.
Lakini kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa Steve Mweusi ni mwanangu ambaye alinielekeza masuala ya YouTube, bana hapa huwa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Kumbe ndo hivi. Kwanza kaingia hivi na hivi na hivi. Nikajitusu nikashoot naye ndo kama hivyo ya.
Okay.
Ndo.
Tumeona zile clip nyingi sana unafanya fanya pale nyingi. Hauoni labda ukiwa karibu na yeye peke yake unajitengenezea labda kugawanyika kwa watu wachekeshaji wengine, maana tunakuona ukaribu umekuwa mkubwa zaidi, yani klipu za Steve na wewe ni nyingi kuliko wachekeshaji wengine. Hauhisi unajigawa labda?
No, siwezi kujigawa. Najigawa kivipi? Kujigawa ni pale ninapotangaza sitaki kufanya kazi na mtu mwingine.
Okay.
Ila kama akitokea mtu mwingine anafanya naye kazi, sijajigawa. Mimi yani mimi niko tayari kufanya na mtu yoyote, sio tu Steve Mweusi.
Okay.
Sema Steve Mweusi ni mtu ambaye labda anashinda naye sana, tuna create ma content ndio maana tunashoot naye clip nyingi. Lakini mimi naweza kufanya na mtu yoyote, yani yeyote unamjua wewe, kikubwa ni hawa ni YouTuber fresh tu.
Okay.
Tunaua.
Sawa. Ndaro tukimwachisha Cheka Tu na nafasi ya kuchagua sehemu mbili, watu baki na sehemu nyingine, ataichagua wapi?
Ukiniachisha
Cheka Tu tukikutoa pale, una nafasi ya kuchagua sehemu mbili, watu baki na sehemu nyingine, utaenda wapi?
sehemu nyingine ipi?
Yoyote ile, lakini watu baki lazima iwepo hapo ambapo ilipo.
Kwanza mimi hamna mtu anaweza kanitoa Cheka Tu. Hata Koi mwenyewe hawezi kanitoa Cheka Tu. Sitoki, yani nang'ang'ania.
Hata Koi mwenyewe.
Hata Koi mwenyewe hawezi kunitoa Cheka Tu. Akitoka sitoki niue.
We.
Nang'ang'ania
Na kwa nini unaing'ang'ania Cheka Tu?
Nang'ang'ania Cheka Tu. Hi? Jamani, sina ni tasnia ya ucheshi na mimi ni mtu wa ucheshi. Sasa unitoe Cheka Tu niende wapi ndugu yangu?
Watu baki nayo pia inachekesha ndugu yangu.
Inachekesha wapi? Wametoka wapi kwani hao watu baki?
Wapo tu wametoka mtaani na wao wakajikuza.
Yani hawajatoka mtaani, wametoka Cheka Tu, walikuwa ni watu wa Koi, wakajikwamua wakaenda huko. Kwa hiyo ni watu ambao wametengenezwa na Koi. Kwa nini niache sehemu ambayo ni mama niende kwenye aka kapati?
Okay.
Ya, ndio maana nakwambia mimi sitoki, aje Koi na wazazi wake na nani, toka Cheka Tu sitoki, toka sitoki. Toka ni uweni sitoki. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Hakuna mtu anaweza kanitoa Cheka Tu.
Hakuna.
Mwenyewe uwezo hakuna. Labda Mungu tu ndo aniue.
Okay.
Anichukue aniondoe duniani. Ya.
Sawa. Baba, mimi natamani ile comment ya gari sasa tuizungumzie. Gari iko wapi? Hatujaiona. Hatujaiona wewe kuiposti ile misele ambayo tumezoea sana kumuona Ndaro. Sasa hivi kidogo kama imepungua. Gari imeenda wapi?
Iko vacation.
Ah.
Yeah, gari iko vacation imeenda kuji. Nafikiri wameuliza watu wengi sana na nataka huu mwezi wa kwanza mwishoni ndo niiposti.
We.
Gari niliichukua nikaipeleka vacation kidogo, inafanyiwa marekebisho kidogo, mambo ya kupakwa rangi upya.
Okay.
Unajua mimi nikitumia gari kama miezi mitatu, nikiona kama inaanza rangi kupungua, huwa na repair tena.
Okay.
Ikipungua na repair. Kwa hiyo nimeenda kuifanyia ma service, inapigwa rangi upya, ing'ae upya. Kwa hiyo naambia tu watu mwisho wa mwezi huu naiposti ile gari tena kwa mara nyingine.
Okay.
Ili nionyeshe watu kama jamani, gari yangu tayari imetoka vacation. Muonekano wake wa sasa ni huu hapa. Kwa hiyo nasema iko vacation.
Sawa. Wale ambao wanasema gari imeuzwa, jamani gari haijauzwa. Kama mnavyomsikia. Ndaro anasema gari iko vacation na imeenda kwa ajili ya kutengenezwa. Kukaribishwa rangi na nini na nini na nini, mambo yawe mazuri. Ili tukija kuiona tena tuione kwenye nafasi nyingine. Mimi nilikuwa natamani nipande leo lakini nimeshaikosa. Ndo kama hivyo, kwa sababu mimi huwaga napenda nionyeshe kila kitu na ushahidi kwa mashabiki za Ndaro. Waone bwana gari haijauzwa. Kuna baadhi ya watu wanasema wachekeshaji hawana mafanikio makubwa sana. Ndaro, hii unaiwekaje kwako? Ni kwamba hamna mafanikio kweli kutokana na kitu ambacho mnakipata hamkipati kikubwa na kwa ukubwa huo?
Mimi ninayo kama wana ni wengine au mimi ninayo binafsi. Yaani mimi kijongea kwa upande wangu, mimi mafanikio ninayo. Kwa hiyo unaposema sana mafanikio na kushangaa kwa kweli.
Sio mimi sasa. Ni wao.
Ah, okay. Ni waongo. Yeah, ni waongo. Comedy na mafanikio. Watu wanachekesha, wanaona kabisa na mafanikio, watu wanamiliki magari, watu wananunua magari, wanaishi nyumba nzuri, watu wanaishi maisha mazuri. Alafu wanasema mafanikio kwa ni nini? Kwani mafanikio ni nini?
Mafanikio ni kuwa na nyumba nzuri, maisha mazuri.
Yeah, watu mbona wana maisha mazuri, wana mafanikio mazuri. Mfano kama mimi mtu ananiambia eti sioni mafanikio, nitakuona wewe ni chizi kweli yani. Kwa sababu yani mimi mtu anayezungumzia kwamba comedy hailipi haifai nini, naona kabisa ni mtu ambaye tayari hajajua hii tasnia inapita kwenye engo gani. Lakini ukishajua hii tasnia inapita maengo gani, Yeah, na comedy nalipa. Mfano kama upande wangu, mimi makampuni yananipa ma project na mikataba na makampuni yananipa kila mwisho wa mwezi, nafanya mashow katuni nalipwa, ma YouTube kule nalipwa. Sasa utaniambia haina mfano nini? Sitakuwa ni uongo huo ndugu yangu.
Uongo.
Nitakuwa naongopea watu Yeah, waache kudanganya jamani.
Jamani, mwache kudanganya. Ndaro leo kasema ukweli.
Pesa tunazo. Yeah.
Na maisha mnayo.
Na maisha tunayo.
Na mnaishi.
Tunaishi.
Au basi tu. Tuache, au basi tuache. Sasa Ndaro, mimi natamani ulieke hili likae sawa. Ulishawahi kufumaniwa?
Mimi kufumaniwa na nani?
Yes. Yeah, let's say umekutwa na mwanamke wa mtu ama umekutwa yani na mwanamke ambaye ana mpenzi mwingine, tuseme hivyo.
Kwa nini ufumaniwe kwanza? Wewe ni kufumaniwa tayari usharudisha gozi kwa kipa. Uwe ni uzembe kwa mwanaume kwanza.
Uoni?
Uzembe. Kwa nini ufumaniwe? Yaani mwanaume kwanza ukifumaniwa inabidi ukamatwe, uhojiwe. Kwa nini unafumaniwa? Yes, kwa hiyo kama mwanaume cha kwanza kabisa sifa kwanza mwanaume hutakiwi kufumaniwa.
Ila unatakiwa kufumania.
Yeah, mwanaume anatakiwa afumanie yani. Yeah, yani mwanaume sio kwamba anavyosema hutakiwi kufumaniwa, ni kwamba hata ukikutwa kataa. Yaani wewe bisha, yani unajua kuna kwamba unatengeneza mazingira kwamba ni swala la kawaida, sio fumanizi ile.
Okay.
Yeah, kwa kusema sijai kufumaniwa kwa sababu mwanaume anatakiwa kufumaniwa.
We. Ila ulishawahi kufumaniwa?
Sija, yani jamani mtu akuelezea hapa. Mwanaume hafumaniwi.
Ila mwanaume anafumania.
Mwanaume
Sawa, twende kwenye kufumania sasa hiyo. Ushawahi kufumania?
kufumania. Yaani kumfumania mwanamke wangu na mwanaume mwingine au yaani kwamba nawakuta hivi hivi kabisa. Sijawahi.
Na hujawahi. Unahisi ukija kufumania utafanya kitu gani cha kwanza kabisa?
Sina naendelea na project zangu jamani. Sasa umemfumania mtu wa nini? Wakati wanawake ni wengi. Oh, takwimu imetoka juzi. Takwimu imetoka juzi wanaume ni wengi kuliko wanawake ni wengi kuliko wanaume, si ndio?
Wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Sasa nimekuta mwanamke kuna mwanaume mwingine. Sasa ni vya nini tena? Alafu nimekuta na mwanaume mwenzangu. Alafu si wanaume ni wana ambao tunakubaliana sana, tunapendana sana.
Okay.
Kwa hiyo nikuta oya, yaani nikikuta mwanamke kuna mwanaume wangu, nafika oya baba, live long baba. Kula maisha, kula maisha baba, mimi tafuta mwingine.
Endelea na maisha. Sawa.
Kwa hiyo lazima yes, labda tutafute mazingira tayari nikishapata mwanamke tusing'ang'aniane. Umpate mwanamke unakomana naye unamlisha mpaka kifo chake kweli. Ukimkuta na mwanaume unampasia, unaenda kutafuta mwingine. Unaishi naye, ukimfumania mwanaume mwingine unampasia, unaenda kutafuta mwingine. Yeah, yani vitu kama hivyo. Tuishi, mwanamke ni wengi. Unavyong'ang'ania mwanamke mmoja, wengine kule wanatuhitaji pia yani. Yeah, inakuwa haipendezi.
Haipendezi. Sawa, mimi natamani utoe comment yako kwenye hili hapa. Baba Levo aliwahi kusema kuwa wachekeshaji huwaga mnatumia kitu kinacho trend ili mradi mtengeneze zile comedy zenu. Kwa nini msiwe ni watu wa kutengeneza idea zenu na kuacha kusubiria vitu vitrendi, mnaua vipaji ambavyo mnavyo inside? Hii unaiwekaje? Ina ukweli ndani yake kwamba mnakaa mnasubiri mpaka kitu kitrendi ndio mkitengenezee comedy?
Vipaji havifi ni uongo. Yaani kama hata kuchukua kitu kinachotrend kutengenezea ucheshi ni content pia, ni kipaji pia. Hebu imagine unachukua watu wameachana. Sawa. Wewe unakuja na utengenezea ucheshi mpaka inamfanya mtu anacheka, ana enjoy. Hiyo ni kipaji pia. Kwa wanavyosema hivyo kwanza ni uongo. Ni kitu ambacho hakipo kwamba unaua kipaji, no, bali ni creativity pia hapa. Na kitu nikizungumza neno ucheshi. Ucheshi ni sanaa ambayo inatumia kitu chochote kile chenye userious kuibadilisha kuwa kwenye nini? Kwenye furaha, ucheshi fulani, yeah. Kwa hiyo mimi nina uhuru wa kutumia kitu chochote ambacho mimi kitanifanya uwe, kitakufanya wewe ufanyeje? Ucheke. Mimi na msemo wangu mmoja nasema kikubwa wanangu wacheke, yani nitajilipua chochote. Kikubwa wanangu wacheke, hiyo ndo comedy. Na napozungumzia kutumia labda watu, si ndio? Mpaka wewe unakuja na post kitu chako, tayari umejilizia watu wakione, si ndio? Watu wakitumie. Mimi ni labda kama kitu changu ni private, sitaki watu wakiguse, sitokipost. Kitabaki kuwa private. Lakini kama nimekipost, maana yake nimeruhusu yoyote akitumie. Ndio maana nimekiweka public. Yaani kila mtu aone, ukitaka kutumia tumia tu, si ndio? Lakini cha tatu, Baba Levo ni mtu wa masiala bana, ni mtu wa masiala. Ya, ile comment alitoa vile, ya, baada ya hapo baba wa watu yeye akavisahau. Yaani unajua ni mtu ambaye anaanza akaanzisha gumzo hapa, afa akajiondokea. Mkabaki nye, afu akaenda kumuuliza ashasahau.
Hakumbuki.
Yaani hata vikumbuke, ashaendelea na mambo yake mengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa akiona kitu anakiongelea, afu anaendelea na mambo yake mengine. Afu kingine mimi baba kiasi kuna shinda naye. Kwa hiyo namjua ni mtu wa masiala. Kile kitu alikiongea kama masiala, ili mradi tu atuchekeshe. Unaona hivyo kiwasha kama Bongo Movie, akakiwasha.
Kaongea sana, kaongea sana, ikaisha hiyo. Akaamua ngoja niwachokoze na macomedian. Akachokoza lakini hata sisi hatukuwipe, hatukupanikiwa nini, ikaisha tu juu juu. Baba watu tukimuuliza hata akumbuki kama ashawahi kuongea vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Neno moja kwa mashabiki bana, waendelee kusupport kazi, kazi zipo nyingi zinakuja, waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Ndaro TZ. Instagram natumia Ndaro underscore, TikTok natumia Ndaro underscore. Kazi zinakuja nyingi, wajiandae tu of course ya. Vitu, yani niseme kichwa kina vitu vingi sasa hivi. Na hivi vitu nataka niviconvert vile kwenye content niwaletee watu wa enjoy. Kikubwa wanangu wacheke. Kiwe kina trend ya kitrend ya kifanyaje mimi nitakitumia, hata kama ni msanii ni nani nitakutaja, kikubwa wanangu wacheke. Kama ni mahusiano yako, umeingia kwenye mahusiano mkiachana mimi nacheka. Na kucheka ili mradi wanangu wacheke. Yeah. Niue.
Sawa. Wakufanyaje?
Waniue.
Wakuue.
Yeah.
Ili?
Wanangu wacheke.
Sawa. Bana, tulikuwa na Ndaro na umemsikia tumepiga naye story kuhusiana na maisha yake, lakini pia vitu ambavyo anavitengeneza, misemo ambayo anaitengeneza inatokea wapi. You heard vitu ambavyo tumeongea naye hapa ni kuhusiana na ile comment ya Baba Levo, ameidadavua kwa namna yake yeye ambavyo anaona. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza ukatucheki kupitia 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare labda historia, matatizo, mikasa ambayo iliwahi kukukuta kwenye maisha yako, unaweza ukatucheki pia kupitia namba ya simu hiyo hiyo 0712334444. Bwana Ndaro au basi bwana.
Bila muda basi vya interview.
Havina muda.